Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umewataka mashabiki au kuwaomba sasa mashabiki, na hii inawezekana kutokana na matokeo ambayo timu hiyo imekuwa ikiyapata. Uongozi wanasema kwamba mashabiki wanatakiwa wawe na subira kwa sababu bado wanaijenga timu na wawavumilie wachezaji katika kipindi hiki ambacho timu bado inaendelea kuweza kujengwa. Maanake ni kwamba kwa kifupi ni kwamba wachezaji wapewe muda na kuwa na subira pamoja na uvumilivu kwa kila ambavyo wanaendelea na ushindi mwembamba pia ambao waliweza kuweza kuupata. Kwa hiyo uongozi sasa umewataka mashabiki na hatimaye wameweka wazi kwamba wanahitaji kuweza kuwapa muda wachezaji wao ambao wapo katika kikosi hicho waendelee au wawe katika kiwango bora zaidi na kuweza kuipa timu hiyo matokeo ya ushindi. Ule ushindi mwembamba ambao waliweza kuweza kupata limekuwa ni gumzo sasa, na uongozi umeona kwamba jamani, tusikae kimya hapa. Hapa kuna jambo la kuweza kuzungumza. Tuzungumze vizuri na hawa wananchi au tuzungumze vizuri na hawa mashabiki. Wachezaji wanastahili kuweza kupewa muda ili kuendelea kuweza kukijenga kikosi. Kauli ya uongozi wa klabu hiyo ya Jangwani. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea au yapi ambayo yanaendelea, yapi ambayo yametokea. Hapa ndio nyumbani. Unaweza kutufuata kwenye Twitter na Instagram pia, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, REALBOYEVA kwenye Instagram pamoja na Twitter, alafu tuone itakuwa ni vipi vipi na tunaweza kuweza kupeana michongo hapo. Yanga siku ya Alhamis wataingia dimbani pale Mkwakwani kuweza kuona jinsi gani ambavyo watapambania kuweza kuzipata alama tatu na kuweza kujiongezea nafasi ya kuendelea kusalia katika kilele cha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kwa maana kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Mchezo wa mwisho Yanga waliocheza ulikuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup, nazungumzia kombe la FA, na walishinda kwa ushindi kembamba au walishinda ushindi mwembamba wa bao 1-0, na inaonyesha kwamba baadhi ya mashabiki pia wamekuwa waridhishwi na ushindi ambao timu hiyo inakuwa inapata au matokeo ambayo timu hiyo imekuwa ikiyapata kwenye baadhi ya michezo. Sasa uongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji Bwana Antonio Nugaz Swahiba Mtembezi ameweka wazi kuhusiana na swala la kuweza kuwavumilia na kuweza kutoa muda hasa kwa wachezaji au kwa kikosi kwa ujumla, na mara baada ya hapo mambo yatakwenda vizuri zaidi. Nugaz amesema hivi: naamini kwenye muda wa kikosi, na mnukuu, naamini kwenye muda wa kikosi chetu kuweza kukaa sawa na kuweza kupata matokeo stahiki zaidi kama ambavyo wanachama, wapenzi na mashabiki wanatamani yapatikane. Kujenga kikosi sio jambo jepesi, ni mchakato endelevu ambao unahitaji muda zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ni lazima wanachama, wapenzi na mashabiki tuendelee kuwapa muda wachezaji wetu ili waendelee kupata upatano wa kitimu. Tuwe na subra na uvumilivu kwa ushindi mwembamba tunaopata. Kikubwa mwalimu na benchi la ufundi wanaona mwenendo wa kikosi na watafanyia kazi mapungufu madogo madogo yaliyojitokeza. Ndivyo ambavyo ameandika au ujumbe wa Antonio Nugaz. Naamini kwenye muda kwa kikosi chetu kuweza kukaa sawa ni kupata matokeo stahiki zaidi kama ambavyo wanachama, wapenzi na mashabiki wanatamani yapatikane. Kujenga kikosi sio jambo jepesi, ni mchakato endelevu ambao unahitaji muda zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ni lazima wanachama, wapenzi na mashabiki tuendelee kuwapa muda wachezaji wetu ili waendelee kupata upatano wa kitimu. Tuwe na subra na uvumilivu kwa ushindi mwembamba Tunaopata. Kikubwa mwalimu na benchi la ufundi wanaona mwenendo wa kikosi na wanafanyia kazi mapungufu madogo madogo yanayojitokeza. Hii ni mara baada ya matokeo nimekuambia liweza kuweza kuyapata, na wengi wanazungumzia hasa timu hiyo kwa jinsi ambavyo inacheza sasa hivi, licha ya kwamba Yanga walifanya usajili wa wachezaji wengi tu kwenye dirisha kubwa, lakini kwenye dirisha dogo akaongeza wachezaji wengine, wote bado hawajaonyesha kile ambacho wengi walikitarajia au wengi ambacho wanakitazamia, na hasa lengo la kuweza kusajili wachezaji wengi ilikuwa ni kuweza kuimarisha hasa safu ya ushambuliaji. Ukiangalia wachezaji wengi wapo katika nafasi hiyo ya ushambuliaji, lakini wote wameshindwa kuweza kutibu tatizo lililopo au kile ambacho kimekuwepo katika kikosi hicho cha Yanga. Na hata nimemsikia akinukuliwa mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya benchi la ufundi nafikiri pale Yanga, mzee Sunday Manara amenukuliwa na kusema kwamba wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Yanga hawana hadhi ya kuweza kuichezea timu hiyo, na kinachowabeba tu ni jina la timu au jina la Yanga, hicho ndicho ambacho kina wabeba, lakini wachezaji wengi hawana hadhi ya kuweza kuichezea club hiyo. Na anasema kwamba Yanga wanacheza kama timu ya daraja la kwanza, au wachezaji wake ambao wapo katika kikosi hicho ni kama wachezaji wa ligi daraja la kwanza. Sasa hivi Simba wamesajili kwa dirisha gani? Tujikumbushe kidogo hapo, utanikumbusha. Simba walifanya usajili kwa dirisha kubwa kwa wachezaji wangapi na wameonyesha kitu gani mpaka hivi sasa? Au je, watu wanazungumzia sana upande huu wa pili na bila kuangalia labda watu wengine mambo yakoje, lakini kwa upande wa Simba nafikiri hakujazungumzwa sana kuhusiana na hilo tatizo la muunganiko. Watu kama kina Chris Mugalu wameingia katika kikosi hicho na tunaona kasi yao wapachikaji wa mabao. Aliingia katika kikosi akiwa ni mchezaji mpya. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu pia ndani ya Yanga kinatakiwa kuweza kuwekwa sawa, hasa na benchi la ufundi wanatakiwa kuweza kuona jinsi gani ambavyo timu hiyo inaweza kuweza kupata matokeo ya ushindi au ushindi mzito ule, tunasema hivyo. Big up sana kwa Musa Ponela, anasema Nugas na viongozi wa Yanga, tumewachoka na maneno yenu, fanyeni kazi au mpo hapo kutafuta umaarufu tu kupitia mitandao. Lakini pia Lutego Makoye Luhahula anasema kwamba sikubaliana na ushambenga wa unaoendelea na kujifanya mtu anayejua Yanga, huo ni uongo. Hiyo ni hali ya kutaka kuchanganya tu. Anasema kuchanganya wanayanga ili tukose mwelekeo toka viongozi mpaka mashabiki ambao wapo. Na anasema alikuwa ni mchezaji wa Yanga, sina hakika kama kweli ni mshabiki wa Yanga. Inauma sana kwa mshabiki wa kweli wa Yanga kumsikiliza huyu mzee kwa maneno yake anayoyaongea kuhusu Yanga yetu. Ujumbe wake ni mrefu sana kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mzee Sunday Manara. Wewe mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Karibu sana kuweza kuyaandika na nitapitia pia kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.